Fresh, mazoezi yanaendaje?
Mazoezi yanaenda vizuri.
Bwana, ligi ilikuwa imesimama na mmerejea mazoezini, tofauti iko wapi kati ya kabla ya ligi haijasimama na sasa hivi?
Tofauti hamna, si tofauti hamna mpaka sasa hivi sijaiona.
Kwa namna ambavyo wachezaji mmekutana, muunganiko uko vile vile au ndio hivyo ina mnaanza upya?
Muunganiko unakuwa umepotea kwa sababu muda mrefu tulikuwa tupo pamoja. Sema tumeanza kucheza mechi za kirafiki, tutaanza mdogo mdogo kurudi kwenye mfumo wetu. Basi ligi ikianza tutakuwa tupo vizuri.
Bwana, watu Makapu umeuwasha sana mechi za mwisho kabla ya ligi haijasimama. Watu watarajie kipi labda baada ya ligi kurejea tena?
Watu watarajie makeke kuliko yale yaliyopita, watarajie makubwa kuliko
Kwa vitu vizuri Yanga watarajie kuviona kutoka kwa Said Makapu.
yale. Yeah, vitu vizuri watarajie kuona. Sure.
Saidi, mimi na swali moja bwana.
Yeah.
Umekuwa na in and out kwenye kikosi cha Yanga.
Yeah, sure.
Kuna muda unacheza unatumika sana kama sasa hivi, kuna muda unapotea, kuna muda unatumika, mara kuna muda zinakuja skendo za kuachwa, kuna muda skendo za kusajiliwa.
Sure. Yeah. Yeah. Sure. Yeah.
Unakuwa na nini hapa katikati?
Hamna, ni upepo kwa sababu si unajua kila mwalimu anakuja na system yake, ushafahamu. Kuna mwalimu mwingine anakukubali, kuna mwalimu mwingine anakuwa na kawaida. Kwa hiyo sasa hivi mwalimu amekuja fresh, upepo umenielekea, ndio maana sasa hivi unaniona na perform. Ila kuna muda utafika mwalimu mwingine atakuja, utakuja kuona vitu vingine tofauti. Yeah.
Bwana, labda wanayanga watarajie nini kwa sababu tayari ratiba ya FA imetoka na nyinyi ndio kombe pekee ambalo mnatarajia kuchukua ili muweze kucheza michuano ya kimataifa kwa msimu ujao.
Kwa upande wetu sisi lile kombe tuna morali nalo, tunataka tulichukue. Tunataka tulichukue ili tushiriki katika mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo nguvu zetu zote tunazihamisha kwenye kombe la FA.
Na mnacheza na Kagera ambaye tayari mshapigwa bao 3 kwenye mchezo wa ligi kuu wa mwisho.
Yeah.
Mnajipanga vipi sasa?
Sisi tumejipanga vizuri kwa sababu ule ni mpira. Mpira una matokeo matatu. Kwa hiyo kupoteza mechi katika raundi ya mwanzo isiwe tatizo. Tutakutana nao tena na tunaweza tukafanya vizuri na mashabiki wakaenjoy.
Bana, ukiachia hiyo mechi, baada ya hapo mnakutana na Msimbazi au Azam. Vipi bwana, mkutana na Simba? Tutarajia tarehe 8 au mambo yanakuwaje?
Mechi ya Simba ni mechi ya kawaida tu kama mechi nyingine. Si yenyewe tunaiomba ifike yani tusafishe nyota. Si unajua tunaomba ifike tusafishe nyota.
Kwa hiyo unafikiri kwamba Simba mkikutana nao mzee, hilo kombe lazima litoe Jangwani?
Yeah. Yeah, tukikutana na Simba sisi lazima kombe litatua Jangwani kwa sababu wale sisi unajua sisi tushawazoea, kwetu sisi wale watu wa kawaida tu. Kwa hiyo hawatusumbui sana.
Lakini Makapu wao pia wanaliangalia hilo kombe pia kwa jicho lingine.
Yeah, wao wanaliangalia na sisi tunaliangalia pia. Sisi tunashindana. Atachotupa Mungu matokeo yote tutayapata, ndio si ndio hayo hayo tutapokea.
Mwisho wa siku na unawaambia nini sasa mashabiki wa Yanga kuelekea kwenye mechi ambazo zimesalia?
Mimi nawaambia washabiki wa Yanga waendelee kutusupport wachezaji wao, kwani uwepo wao sisi ndo tunapata motivation, tunapata kufanya vizuri. Kwa hiyo tunaomba waje kwa wingi ili tuweze kufanya vizuri.
Bwana, shukrani.
Okay.